Mwili yote naumwa baba, naisha kuwa na mwezi na nusu.
And ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mashabiki wa Kwetu News24, popote pale ambako mlipo, hamjambo. Matumaini makubwa kuwa mpo salama salamini. Naam, leo kabisa nimekujia na kipindi chako kipendacho, kipindi ambacho kabisa kinakuletea maisha ya wale watu ambao wasiojiweza, watu ambao wanahangaika, watu ambao wanakumbwa na matatizo katika maisha yao. Na leo tumebahatika kuingia kwenye kuvaa ya wamama wajane, wale ambao wasiojiweza, ambao wanakuwa na watoto yatima, mkiwemo watoto yatima kabisa kama vile mnavyoona. Basi leo kabisa natumaini kuwa mtakwenda kuona kipindi hiki kitakwenda kuwagusa na kitakwenda kabisa kuwafanyia muwe na moyo wa huruma ili mpate kusaidia wamama hawa ambao wanatatizwa na magonjwa, wanatatizwa na hali ya hewa. Kwa sasa wajukuu zao hawasomi na kuna wale ambao wamepoteza watoto wao na watoto ndio wangewazika, lakini kwa sasa hawana tena watoto jamani.
Marita na Barungu.
Bibi, una umri wa miaka mingapi?
Ninaisha kuwa na miaka mingi, 75. Maisha kula ni shida na kuvala ni shida, hatuna uwezo. Kama munasaidiana, tunashukuru Mungu kwa kuona vile munatusaidia, hatutashinda tunasema vya mingi. Juu nilizaliwa 51.
Na bibi, mbona tunakuona uko hivyo, unaumwa nini?
Mwili yote naumwa baba, mwili yote naumwa, sina dawa. Naisha kuwa na mwezi na nusu.
Na hiyo mwezi mzima yote haukunywa hata dawa?
Ndaitosha wapi? Ndaitosha wapi baba?
Na tunaona mguu unavimba, ilivimba na nini?
Niliangukaga kwa hivi vya mabombe. Kunaona hapa kwiko dawa tate. Hapa hakuna dawa, sina nayo. Mtu mwenye alizaliwa 51, miaka 75 njo mimi naisha kuwa nayo.
Sasa bibi, hapo unaishi na wanani na wakina nani? Kwa sababu najua hapo mko kwenye kuvaa ya wajane na kila mmoja anakuwa na mlango wake. Sasa je, una wajukuu au una watoto au?
Niko na vinjukulu lakini hawayachitafutia, bangali batoto, bangali batoto sana. Mkubwa mutu njo wa miaka 13, njo mkubwa mutu, wengine wote ni vile vile.
Sasa bibi, unaambia kipi jamii na jiji la Uvira, yani serikali yote nzima, wanaweza kutoa ujumbe gani?
Mama, siweze jua vile ndakwambia hapa, miko natetemeka sana, miko natetemeka sana, sijue ndakwambia kyokyote kenye mtaona mtuletee tu, kama ni kanguo, kama ni kachakula, yote ni msaada ile.
Mimi naitwa Vumilia Kosirata. Mimi naweza kaa niko miaka 60. Maanake hali yangu ya sasa ni hali ya magumu na njala na magumu na bujani, vyote vinanitia fasi moja. Nasumbuka sana. Niko na mtoto wa yatima buwili.
Njo mimi naishi nabo. Mimi nilitokea mpaka Bukavu, njo nikapata bahati, nikapata mwenye wa kuniweka, akaniweka kwake, njo kwenye tunaikala mkuva kwenye huyo mwenye alitusikilia buruma akadutia ndani mkuva, njo kwenye tunaishi. Lakini vile tunaishi vile tunasumbuka sana, tunasumbuka na njala, tunasumbuka na mavazi. Na kama unaangalia kwenye tuko tunalala, mama au baba, unaweza tusikilia buruma kwanza. Bato au batoto habasome, batoto wengine banasoma, beto batoto habasome, bule bunjukuru bwangu habusome. Juu ya nini? Juu sina kienda basomesha. Na hapa kwenye niko nisha kwa mzee wa sana wa sana. We kama unaniangalia utasikia buruma, nutaniona kama sina nguvu tena. Mimi nakwambia, siwezi kuambia kama tunaishi namna gani. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Juu benye alikuwa anatusaidia bote, hakuna hata umoja mwenye angali. Bote hatubaone na hatutoke, tunashindaga pale. Lakini Yesu kwenye anatuweka tukapata mwikaliponyoka akatupata kopo moya bui. Kwanza njoo tuko tunakunywa hapa, akatupata kopo moya bui. Na njoo tunalalia hiyo, tunashindia hiyo. Kenye mimi naweza kupenda batusaidie. Jambo la kwanza hatuna mavazi. Jambo la pili hatuna kwenye tunalala, tunalala saa ngombe. Jambo la tatu ni kupata ta kidogo kusudi watu wakiwa na jideblie kusudi bakule. Juu chakula tunanipa chakula leo, kesho hutapata. Kesho kuta hutapata. Lakini kama nanipa hiyo yenye unaweza kuona kama inaweza nisaidia, eh? Utaenda kupata nyinyi chakula yenye utanipa kesho yake. Ile ningali na pale pale niko najisaidia. Mimi nakwambia na bale benye baliachiwa hakuna mwenye anasoma. Juu hakuna mwenye atabachukua kuwasomesha, hakuna mwenye anasoma. Benye baliachiliwa tena banga biko nyuma sana. Bangikuwa batu balishaonekana, mtu angesema ndio, batu balishaonekana kesho watanisaidia. Lakini bote bangali chini. Tena mfano kama ba kujikwa benye banakomara na benye banasoma, tunaweza tia kitumaini kama kesho inaweza kuwa moto. Juu mingi banaweka batate yabo ba mingi, lakini mie sina mbele sina nyuma. Kesho yangu ni mwenye atakuwa na roho ya upendo, kama anaona binamuingiamo kabisa, naona kama aba batu mimi napasha basaidia, juu mimi naona habana kitu hata kimoja, anapasha kutusaidia kwa roho ya upendo na kuona kama atasaidia bajani na bayatima.
Vile Mungu atakavyokujalia neema upate kusaidia wakina mama hawa. Hawana pesa ya mavazi, kukula inakuwa ni kukula kwa tabu. Kwa sasa hawana msaada wote ule, lakini wanategemea msaada kutoka kwenu nyinyi ambao mnaowatizama kwa sasa. Msaada ni chochote kile, vile Mungu atakavyokujalia neema, vile Mungu atakavyokuongoza uende kuwasaidia.